Fahamu zoezi limekamilika, unamwambia nini sasa mpinzani?
Ninachomwambia asubirie kipigo kibaya kesho. Wewe unafikiri ni mkubwa Unju kaja? Wewe unafikiri kati ndogo? Wewe unamjua Unju? Rais wa Mwananyamala. Tuna mbabe kaja. Hata yeye anatokaje? Mheshimiwa Magoti kakwambia hataki lawama. Tukutane kesho.
Amesema huku ni kwao na karibu na uwanja ni kwao, kwa hiyo jiandae kupigwa,
Yaani akinipiga Itaba naacha ngumi.
au sio?
Eh.
Kwa nini unasema hivyo?
Haya sema tu kwa sababu hajui ngumi. Hii mashine nyingine type kubwa. Asanteni.
Tumeona mashabiki zake hapa wameanza kuanzisha vita nje ya ulingo. Kesho unamwambia nini?
Mimi naomba tu washabiki watulie. Siku ya kesho nitanunua kreti mbili za soda na nitanunua kreti mbili za bia. Mashabiki wangu wao wanakunywa. Kwa sababu kazi ya ulingoni tushaimaliza na mkubwa Unju long time ago mame.
Shukrani. Zoezi limekwendaje? Tumeona pressure ilikuwa kubwa, mvutano ulikuwa mkubwa, sababu ni nini?
Cha kwanza naitwa Ibra Tiger, ni bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Yeah. Kwa majina naitwa Ibra Tiger.
Yeah. Tuliona mvutano ulikuwa mkubwa kwenye stage pale, hata kwa mashabiki pia. Unadhani sababu ni nini we kama bondia?
Cha kwanza huyu mtoto hii mechi ishakufa zaidi ya mara tatu mara nne. Umeshaona? Kwa hiyo mimi nimshukuru Meja Semunyo kwenye kuletea huyu mtoto kwa sababu huyu tangia acheze fight hajawahi kukutana na kipigo hata mara moja. Kwa hiyo mimi ninachomwambia mdogo wangu kesho kazi anayo. Yaani kazi anayo.
Anajiita Cobra, wewe unajiita Tiger. Unadhani nani siku hiyo siku ya kesho nani atatoka na damu? Atatoka na midamu siku ya kesho?
Yaani nakwambiaje? Ukali wa kobra hawezi kufika ukali wa chui hata mara moja au vipi? Chui atabakia kuwa chui tu. Yeah, Tiger mfalme hapa. Yeah.
Mashabiki nimewaona hapa, mashabiki wanaonekana wana hamu ya hii game. Wewe kama mwakilishi wa Tabata umejipangaje kutowaangusha mashabiki wako?
Kwanza ipo hivi. Kwanza support imepata kubwa sana sana sana. Wanangu wamejitokeza kwa wingi. Mimi sipo tayari kwenda kuangusha. Au vipi? Si kauli yetu mbio ni ile ile. Hatumalizi risasi kwa mnyama asiyeliwa hata mara moja. Kazi anayo.
Wewe Cobra aliwi,
Yeah. Yaani nakwambiaje, huyu analiwa vizuri tu. Huyu. Yaani eneo wote walomsaidia, yuko kuna watu wanawategemea, umeshaona? Aibu wataona wao. Umeshaona?
au sio?
Yaani aibu wataona wao.
Waambie, unawaambiaje?
Oa, yaani kwanza mnamsupport au vipi? Kwanza ningependa kutuma salamu kwa mkubwa wake ambaye anamtia jeuri, Kamponza. Oa, tumalize risasi kwa mnyama asiyeliwa, kazi unayo mdogo wangu.
Wewe umejipangaje kutowaangusha mashabiki zako siku ya kesho?
Kwanza ningependa sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kupata nafasi hii na kufika leo, siku ya leo nimefika salama, siumwi, sifanyi nini. Cha pili ningependa kushukuru crew ya makocha wangu wote walionisimamia. Ningependa kushukuru uongozi wa Internal Fitness Club, City Fitness Center iliyokuwepo Kimara Korogwe pale Kam College, MC Lee, Power Zone Gym, Aisha Bueti, House of Food. Wote wamenisimamia vizuri, wamenipa support ya kutosha kuelekea katika mechi hii. Yaani cha kuambia kwa mashabiki kesho wasiweze kukosa katika Idaho Boxing Derby, maana ni mawe tu atayopigwa. Black Cobra Basumu Waionjwe.
Amedai kuwa wewe na huyo sijiba mkubwa sijima mkubwa anayekusupport anakutia jeuri, aibu mtaona nyinyi kesho.
Aibu tutaona sisi. Sawa, jambo la kumwomba Mungu inshallah kesho tufike salama. Atakuja kuona nini ambacho atakutana nacho. Kwa sababu sumu haionjwi, mwenyewe unaelewa kazi yangu, mimi sio mnyonge hata siku moja.
Amesema amalizi risasi kwa mnyama asiyeliwa, we Cobra uliwi. Kwa hiyo njia yako ni fupi sana siku ya kesho.
Basi sawa, mimi sumu yangu naitema kwa mtu yote atakayekatiza kwenye msitu wangu. Siwezi kumwacha salama. Awe mzuri awe mbaya, mimi nitamzuru tu kwa sababu kapita hema yangu bila kuniambia.
Shukrani.